Hajafanyiwa kitendo chochote cha kikatili. Namaanisha wala hajabakwa.
Asante Mungu wangu. Oh.
Hichi ndo chetu kijiji, we vingi vipo. Hichi ndo chetu kijiji, vingi vipo.
He, Dayoranda.
Chichi. Asante Lussu.
Ah, mama Asia, wala usijali kabisa. Ukizingatia jukumu la kumtafuta Asia nimepewa mimi. Kwa hiyo hilo usijali. Sisi ni binadamu na kusaidiana ni lazima. Labda tabibu nikuulize swali. Unamaanisha atakuwa salama kabisa?
Atakuwa salama, atakuwa mzima kabisa. Msio na wasiwasi.
Naomba uniambie ukweli. Hii mimba ni ya nani? Chichi. Ujauzito ni wa nani Chichi? Kama ni machozi nimeshaona muda mrefu. Ninachohitaji ni ukweli tu kutoka kwako. Kama hujaniambia mimi dada yako na ndo msiri wako, nani utamueleza? Nieleze Chichi. Shangazi.
Holanda.
Mbona hivyo?
Mbona hivyo shangazi?
Wewe, sina muda wa kupoteza. Nimekuja na jambo moja tu katika kijiji chetu kina furaha kwa siku ya leo. Asia amepatikana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Sana.
Tabibu, mimi kule nyumbani sikufunga kipindi nakuja. Kwa hiyo naomba niwahi ili nikaangalie mazingira.
Haya Lussu, asante sana Lussu.
Haya basi mimi nakwenda.
Haya baba. Usiwe na wasiwasi, huyu mzima, sema ule mshtuko tu. Najua kitendo alichofanyiwa.
Katika kumbukumbu zangu sikumbuki kama nimeshawahi kumiliki silaha. Ipo siri nafichwa. Nahisi kabisa najua kutumia hiki kifaa tena vizuri. Nahitaji kujua ukweli leo.
Zopa, tumepata taarifa ya kwamba Bwana Lussu kumbukumbu zake zimerudi, na hii inatutia katika mashaka makubwa sana.
Mbona mnanipa taarifa kama mna hofu sana? Kabla sijakata mtu sikio, nataka kusikia sauti ya kujiamini kutoka kwenu. Nyie ni waoga?
Hapana.
Asia, poleni sana kwa mtihani uliowafika.
Asante. Pia nashukuru mpaka kwa hapa tulipofikia.
Asia shoga yangu da.
Hivi nasikia huyu kijana anaitwa Kibarua aliyomwokoa huyu Asia alikuwa na silaha. Hiyo silaha ameipata wapi? Isiwe kama tunaishi na jambazi kijijini kwetu hapa.
Shangazi, baada ya kumshukuru kijana wa watu anapambana katika hichi kijiji chetu, leo unaenda kumuita jambazi. Ni nani ambaye anapambana katika hichi kijiji? Ni nani ambaye anafanya kila kitu katika kijiji chetu? Eh? Mimi naona hapa tutoke twende tukamshukuru, sio tena kuanza kumbambikia. Hiyo mimi sijaipenda. Eh? Mimi naona tutoke tu hapa jamani, au unasemaje mama Asia?
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo, ni bora tukamshukuru.
Bwana ndugu yangu, nimekuja bwana, kuna vizawadi zawadi hapa nilikuletea. Hizi pombe nyingine hizi bwana.
Bwana Nguli, najua wewe sio jambazi. Hii ni silaha. Hii ni silaha Bwana Nguli, na nimeikuta nyumbani kwangu, ambapo ni nyumbani kwenu Bwana Nguli.
Kuhusu ishu ya Lussu, hilo niacheni mimi. Nitalimaliza mwenyewe. Sitaki tena kutumia nguvu. Nitatumia akili. Nimesikia kwamba Yolanda amerudi.
Ndiyo.
Nataka mumfuatilie, mjue anapatikana wapi na mrudi kunipa taarifa za uhakika. Sawa?
Sawa.
Tafadhali naomba uniambie ukweli, hii silaha ni ya nani? Hii silaha ni ya nani Bwana Nguli? Jana usiku nimevamiwa. Nimevamiwa na mtu asiyejulikana, na ameletwa Asia, binti aliyepotea, na mimi ndio niliyepewa jukumu la kumtafuta. Kwa nini ameletwa hapa? Nguli, hii silaha ni silaha ya polisi. Wewe si polisi. Hii silaha mimi ninaweza kuitumia Bwana Nguli. Ngoja nikuonyeshe hii silaha inavyotumika.
Subiri, subiri kwanza, subiri. Kitu cha moto hicho. Iko cha moto baba. Tafadhali. Tafadhali nakuomba. Iko cha moto. Shusha kwanza ndugu yangu, nitakwambia kila kitu, kila kitu. Shusha. Nitakwambia.
Mimi ni nani Nguli? Niambie ukweli Nguli.
Kuna kueleza baba, shusha. Tafadhali, shusha. Shusha basi kwanza. Usifanye hivyo, nitakueleza kila kitu. Shusha kwanza. Tafadhali. Eh? Subiri basi nitakwambia basi, subiri kwanza. Eh?
Acha.
Subiri.
Ngoja nikwambie ukweli. Usijiue. Ilikuwa hivi.
Mimi nakwambia siachi kulewa mpaka baa zote zifungwe na viwanda vya pombe.
Unajiendekeza Tanguli. Umri wako ushaenda, inabidi sasa hivi uwe na familia yako. Au unasema bado.
Hawezi kuacha pombe mpaka uzee wake.
Tangulie. Mimi naenda zangu.
Angalia anavyotembea.
Naenda kumwaga maji machafu. Msishughulie. Sawa sawa. Sogeni. Nafanya yangu mimi.
Tyanga tyanga mpunguti kuibalanga mikongo, kuibalanga mikongo. Tyanga tyanga mpunguti kuibalanga mikongo, kuibalanga mikongo.
Huyu ni nani? Na anatokea wapi? Na kafikaje fikaje kwenye hichi kijiji?
Wewe ni nani?
Mimi Bahati.
Hapa ni wapi?
Hapa ni nyumbani kwetu.
Nimefikaje fikaje hapa?
Acha unaniumiza.
Nimefikaje fikaje hapa?
Tulikuwa mimi na kakaangu.
Tyanga tyanga kuibalanga mikongo, kuibalanga mikongo. Utyanga tyanga kuibalanga mikongo, kuibalanga mikongo. Najisikiaje baba?
Kwa sasa sisikii maumivu yoyote yale. Kilichobakia Ni kumbukumbu zangu tu.
Usijali, utakaa vizuri baba, na kumbukumbu zitarudi. Kuna vitu sisi wanadamu tunasema vinatokea bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, ni mipango ya Mungu.
Tafadhali niambie ukweli. Unaona mimi nilikuwa nani? Mimi nilikuwa mtu mzuri au mimi nilikuwa mtu mbaya? Na kwa nini haya yamenifika? Niambie ukweli tafadhali.
Za asubuhi.
Wewe sio Bahati.
Ni kweli mimi sio Bahati. Mimi ni Patricia. Pole.
Asante. Unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Sawa, taratibu, pole pole.
Asante. Samahani kwa kuwatisha.
Usijali na karibu.
Asante. Mimi sio mtu mbaya.
Nimeambiwa hukumbuki chochote. Mbona umekumbuka kwamba mimi sio Bahati?
Tangu nimeamka nimeweza kuwaona watu wanne tu. Wa kwanza ni Bahati, wa pili ni Nguli, wa tatu ni Bibi Kizuka, wa nne ni wewe.
Leo mzee baba, unawaza sana. Hebu shika kwanza dawa, itakusaidia kwa ajili ya afya yako. Pole sana.
Unaachaje kuwaza ukiwa katika hali kama hii nilionayo? Sijitambui, Siufahamu uhalisia wangu, sijijui mimi ni nani, silifahamu jina langu, sifahamu familia yangu, sijui nani ni ndugu yangu, nani si ndugu yangu. Utaachaje kuwaza?
Ni kweli unayosema, lakini mawazo hakuletei taswira na kile unachokiwaza, kwa sababu kinachotakiwa kuangalia kwa sasa hivi kwanza ni afya yako inatengemaa vipi. Badala ya hapo mengine ndo yatafuatia.
Naomba nikuulize swali.
Unaweza ukaniuliza.
Kipindi mnaniokota hamkunikuta na kitambulisho chochote?
Kipindi wakati tunakokota, kiukweli hatukuwa na kitambulisho chochote, hatujakiona kwa sababu ulikuwa katika dhaifu hali. Ila usiumie sana kwa hili. Kama kuhusu jina, mimi naweza kukupatia jina. Wewe ni Lussu, kuanzia leo hii nitakuwa nakuita Lussu.
Lussu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.